Naam, ni tarehe mosi ya mwezi wa mwisho mwaka 2016. Karibu katika Jamii Leo ili ni kuhabarisha yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali na moja kwa moja na kutaarifu kwamba mti mrefu zaidi barani Africa hupatikana Kilimanjaro. Watafiti kutoka chuo kikuu cha Bayreuth Ujerumani wamegundua kuwa mti uliopo kwenye mlima Kilimanjaro ni mrefu zaidi barani Africa ukiwa na urefu wa mita 81.5. Miti 10 mirefu zaidi barani iliyopimwa tangu mwaka 2012 ina urefu kati ya mita 59.2 na 81.5 na upana wa mita 0.98 mpaka 2.55. Kwa kawaida miti mirefu zaidi duniani huwa haipatikani barani Africa. Ni bahati iliyoje kwa nchini Tanzania. Takwimu zinaonyesha wachangiaji 7,000, asilimia 80 wamefurahishwa na habari hii na kuishauri serikali itumie vyema fursa hii kiuchumi, na asilimia 20 wameonyesha kutokuwa na matumaini kwa nchi kufaidika. Katika maoni, Ruth anasema kuna watu wataukata kutengeneza mkaa. Ole wao, serikali fanyia kazi hii kitu tupate mapesa kabla waharibifu hawajafanya yao. Likikima anasema hata ungekuwa na dhahabu kama Kilimanjaro tutaendelea kuwa maskini milele. Sioni jipya, ndivyo ambavyo anavyosema. Na tunaelekea katika habari ya pili ambayo inasema msajili wa hazina amesema hakuna mtu aliyekuwa akipokea mshahara milioni 40. Msajili wa hazina ndugu Lawrence Mafuru amekana vikali uwepo wa watumishi waliokuwa wanapokea zaidi ya milioni 25. Mafuru amesema hayo wakati akijibu swali lililoulizwa na mwandishi wa kituo kimoja cha televisheni kwenye mahojiano maalumu kuhusu hali ya uchumi nchini kuwa ni kwa kiasi gani punguzo la mishahara toka milioni 40 hadi 15 limeleta tija. Mjadala mkali umezuka kwenye mtandao wa JamiiForums kutokana na kauli hiyo ya msajili inayopingana na kauli ya Rais Magufuli aliyoitoa kuhusu uwepo wa watumishi serikalini wanaolipwa mishahara mikubwa ya milioni 40 na kuagiza ipunguzwe. Habari hiyo ina wachangiaji 24,000, mtazamo asilimia 66 wanaona kuna tatizo baina ya watumishi na rais, na huku asilimia 34 wamehisi rais anapotosha. Na katika maoni, Majihu anasema kwa hiyo msajili wa hazina anambishia rais. Kwa maana hiyo rais kawadanganya wananchi, tumwamini Mafuru au rais wetu mpendwa. Zamani naye ana haya ya kusema, haya mambo yanamsaidiaje mwananchi kule kijijini? Rais anapingwa na watendaji wake, ina maana anadanganywa na wanaompa taarifa yetu macho. Na ndivyo ambavyo tunavyoelekea katika hoja ambavyo yasema sioni umuhimu wa rangi za bendera ya taifa, kuna uwezo wa kubadilisha. Hoja inasema nimekuwa na mtazamo usioridhishwa na mpangilio wa rangi katika bendera yetu ya taifa. Kama inavyojulikana, bendera yetu ina rangi nne ikiwa ni bluu, njano, nyeusi na kijani. Kipi special? Kijani inawakilisha uoto wa asili, kila nchi unao. Njano ni madini, yapo nchi nyingi tu. Bluu kuwakilisha bahari ambayo kila sehemu duniani ipo. Nyeusi ni ubaguzi wa rangi kwa kujiona sisi ni bora. Kwa nini tusibadili? Nini cha muhimu? Wachangiaji 1600 na asilimia 90 wamepinga hoja hii na kuona haina tija kwa taifa, na huku asilimia 10 nao wameunga mkono. Na tuelekee sasa katika maoni ambapo tunaanza naye Sejan anasema hizo rangi zibaki hivyo hivyo, maana hata tukisema tuweke picha ya wanyama au tuweke ya samaki navyo pia vinapatikana hata nchi zingine. Specialisti naye kasema hapana, tujivunie bendera yetu, tusipoteze thamani ya vitu vyetu kwa kuwa tu tumevichoka. Uzalendo kwanza. Nami nakwambia uzalendo uweke kwa kuienzi Jamii Leo siku hii ya leo, na ndivyo ambavyo ninavyomaliza. Mimi ni Hasna Ali, bali tu nikusihi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya JamiiForums na mitandao mingine ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Wafanye tu kuandika JamiiForums utapata kila kitu.